Ntemi īlīdakiwa nise īhaha amaisha gise twipambanie, amakanza galīja tūlīzidi kūkūla.
Ūbebe ūyomba gwanhana, nīyo gwanhana gete, ila īlīdakīlwa tūwahi maana ūntemi oniwīlaga nawahi naje nakazuge alafu ūmayombi alīja kūlūbaga.
Ehe, ūkaka wako nang'hwe nkalī, ila mwema sana ūkūbanhū abo abasanije.
Habari zenu.
Salama.
Yawiza. Ūng'wene hene nkalī, nīyo nkalī nhana, lakini angū akapambana baba.
Tūlī kawiza baba,
Pambaniaga banhū badūgūye na banhū abahihī abanzungūkile batizūpandīka matatizo.
Nakigwa nhana walī nansūmba ng'wiye balī bisanije sana, yaani mpaka akampambania sana.
Ehe, witanagwa Jelemia. Ila kubahati mbaya akaja mjini baada ya kwigwa ūyū mnhya okwe obyalaga. Muda ndololo tūpandīka taarifa gīkī wachagwa, ogongagwa gali ūchīla būlīhu, yani akacha lūfu lobūbi sana. Yani mutwigīlaga akagonga gari ūnyela būlīhu na kūcha haho gete. Nsīza wane akasata ng'weji ngima alīmundīlī dūhū, mpaka nūwaza nūnene gīkī hamo nagayiwa ūnsiza wane.
Cha tūkadahe tūje.
Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh.
Wang'waga mabele ng'waniki? Umekunywa mabele na kubuja?
Baba, nataka unirudishe mjini kwa mama nikasome. Wewe si hutaki kunipeleka shule.
Teddy, ivyaga maswala ga shule utanibujaga mpaka lini? Nose wanibipya ng'holo. Kilulu bulela maswala ga shule ga shule. Kwani huko shule unaenda kufanyaje labda? Jiliko sungwi.
Siku ukinipeleka shule au ukinirudisha mjini kwa mama nikasome.
Ah, tuli holo ng'wecha. Eh? Bebe, mwaniki ikagana nakakucholele mayu wako wawiza.
Minzī aya ganisheta gete ūnene aise. Nawahi mangūmangū mama naje nakazuge. Nakashene nang'ho.
We binti, nina ujumbe wako mahususi sana. Umfikishie kakaako NTEMI, sawa? Kamwambie kwamba Mama Nyanjige amenituma. Unaona hili jua kabla halijazama aje niombe msamaha mimi Mama Nyanjige kwa yale yote aliyonikosea, na ufikishe, la sivyo mtanijua kama mimi ni Mama Nyanjige.
Huyu mama vipi? Kali na hani gete? Aliyomba wiyaminia kageko.
Hangi alī namakala īmadū, angū hūyū akanoga Jelemia, akanoga Jelemia mpaka ūsala. Chiza nū ng'wene ūwasababishije nīyo ajali ūng'wana wabanhū ūcha, kihamo nūng'wanokwe. Yani ūngikūlū ūmalole gakwe gītī mapeja ga gīlīgītī ūyū, alīnamakoi.
Mm.
Ama amalogi galīchene, ntumo ūnene. Ūdetela dūhū gītī ngoko.
Leo nimemkuta Selina akiwa kwa mume wake. Nimempasha na nimempa siku moja au amesharudi hapa nyumbani, la sivyo waniletee mahali.
Mme wangu, punguza hasira. Kumbuka hasira hasara. Hebu mwache mtoto enjoy ndoa yake ili kesho kuletea wajukuu kucheza nao hapa nyumbani.
Hivi wewe mwanamke una akili kweli? Selina hajatolewa mahali, halafu unasema nimempa siku moja au amesharudi hapa.
Hivi unataka rudi hapa nyumbani, ataolewa na nani? Au unataka zeeke hapa nyumbani?
Kwanza leta wa mwiko na chumvi, nitapika mwenyewe na nikiivisha huli. Pumbavu mkubwa mwanamke wewe.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Samahani kwa kukuchelewesha mrembo. Anakupenda na anahitaji kukuoa uwe mama wa watoto wake.
Hapana, simfahamu, lakini jina lake ni maarufu sana hapa kijijini, linasikika sana.
Oh. Huyu ndio mwenye jina lake na ndio mwanaume pekee hapa kwenye kijiji cha Mshinde anayeweza kutimiza haja zako na mahitaji yako yote hapa kijijini. Na wanawake wengi wanatamani kuwa naye, sio tu wa kijiji hiki cha Mshinde, lakini mpaka hata wanawake wa vijiji jirani. Lakini bahati imekuchagua wewe.
Shirutu, yaani kakuletea fujo kwako na sababu ni ile ya binti yake?
Baba mwenyekiti, sababu ni hiyo hiyo, hamna sababu nyingine. Na sasa cha ajabu kabisa, mimi nilimpelekea mahali nyumbani kwake akaikataa, lakini bado tu ananiletea fujo nyumbani kwangu mimi. Sasa ndio nafikiria au niende nikamfukuze binti yake nyumbani kwangu.
Usifanye hivyo. Usimkosee mwanao. Atakuchukia. Kwa kuwa yeye kaamua kufanya hivyo. Acha ashindane na serikali. Sheria itamfunga kama ndugu yake.
Kwa kweli utakuwa umenisaidia sana ndugu mwenyekiti, kwa sababu huyu mzee mwenzangu kwa kweli amenisasalisha sana.
Shirutu, usijali. Nitamuita aje. Akikaidi, sheria itafuata mkondo wake. Mimi sitokubali anipate kama mwenyekiti aliyokuwepo kwa kukumbatia uovu. Mpaka sasa hatima yake haijulikani.
Na safari kwa kweli nisaidie baba mwenyekiti. Yeah. Mtu wengine sijui walizaliwa saa ngapi.
Teddy. Teddy. Teddy baby. Teddy. Mwaniko yako bio chaka hii. Aishire kusashikirule.
Shangazi, kumbe mwoga. Mkubwa baba anaogopa nini?
Ila mwani kebo kabya kio naboti njigo mtwengu. Aleo nakwa.
Waloleni bona. Aya, lekanaga nayo. Ubaba wako wajaga ali?
Ametoka na rafiki yake, sijui alikokwenda. Shangazi, umenuna?
Mbona kwamba leo haji kuchanja kuni? Lakini pia mpaka sasa hakajafika. Kwamba kuna sehemu katakuwa kameenda au mimi ndo nimechelewa kufika? Lakini tulikuwa tumekubaliana kwamba katanikuta hapa. Mbona hata hakuna dalili za kwamba kalikuwepo? Natakiwa tu sasa hapa kuwa mvumilivu, kwa sababu si ndio anasemaga kwamba mvumilivu hula mbivu, si ndio? Sasa na mimi nazisubiri hizo mbivu mpaka nizile.
Mrembo, kwa umetuelewa.
Sawa, lakini swala la kunioa labda mje muongee na wazazi nyumbani. Mi nimekubali,
Kwa hiyo tukatoe taarifa kwa wazee tuje tuchukue jiko.
lakini kuna mahali nilikuwa naenda, naomba mniruhusu niondoke.
Mrembo, mbona unatufanyia hivi? Mbona unataka kutuacha hivi hivi? Ama kuna mtu mwingine unataka kuonana naye?
Hapana.
Kama kweli kabisa, kikweli kweli umemwelewa na umempenda NTEMI, taja jina lake mara tatu.
Sawa. NTEMI, NTEMI, NTEMI.
Good. Sasa unaweza ukamshika mkono. Mshike mkono. Yeah.
Sawa.
Yeah. NTEMI.
Mayombe, samehe kwa kuchelewa.
Ndio nilikuwa nimeanza kupata na wasiwasi sasa, nikaona kwamba mbona hauji, lakini nikakumbuka kwa kuangalia mazingira, nikaona hapa hakuna mtu aliyeshakuja. Nikasema he, hapa lazima na mimi nikusubiri. Nikakumbuka kwamba wewe unajua kutunza miadi, lakini pia uliniambia kwamba Mvumilivu ula mbivu. Kwa hiyo na mimi nasubiri mpaka nizile hizo mbivu.
Wow.
Wow. Jamani. Jamani makusha.
Aya basi njoo. Sasa mbona unadondoka tena? Aya basi njoo nikunyanyue.
Kwa wewe ni kamoto jamani, kachemu.
Ah, aya njoo.
Ndo nije, si ndio?
Eh, njoo. Ah, unaniboa.
Yani jamani. Yani si ndio kwamba yani umeniunganisha na joto.
Niambie.
Yani kwamba nilikukumbuka.
Mm.
Itu lyakocha litigwaga bogota eshole hambale esho kwembula ulejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh, ntemi baba ukupandika makoye ukugaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa mifugo. Watoto waende shule, unapoteza mwana kisa mifugo. Unapoteza mwana